Tabora, karibu Toronto.
Ndugu wanahabari, ndugu wananchi, hivi sasa nchi yetu imo katika kutekeleza tafiti tatu za kitakwimu ambazo zinafanyika katika mikoa yote nchini ikiwemo mkoa wetu wa Tabora. Kama mnakumbuka, baada ya sensa ile ya watu na makazi, taarifa zote zilizopatikana zimeanza kunyambuliwa moja baada ya nyingine, ili kwenda sasa kina zaidi kuweza kusaidia katika kutekeleza sera na kutengeneza sheria mbalimbali zitakazosaidia sekta mbalimbali. Hivyo basi tafiti hizi ambazo zinaendelea kwa sasa zitakuwa tatu, ambayo kwanza moja itakuwa ni tafiti wa kuangalia shughuli za kiuchumi na kijamii, lakini pia tutakuwa na utafiti katika utafiti hii ya kuangalia shughuli za kiuchumi na za kijamii, tutalenga hasa hasa katika utafiti wa kilimo kwa mwaka 2022/23, lakini pia tutakuwa na utafiti wa kutathmini na kuangalia upatikanaji endelevu wa huduma za maji, elimu na afya. Hii ni tafiti ya pili. Lakini tafiti ya tatu itakuwa ni tafiti itakayoangalia usafi na mazingira kwa mwaka 2022/23. Kwa hivyo tafiti zote hizi ni muhimu kwa kuwa zinaiwezesha nchi yetu kupata takwimu sahihi ambazo zitatutumia katika kutunga na kuuisha sera, sheria na programu mbalimbali. Lakini pia zitatusaidia katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo kufuatana na tathmini ya utekelezaji wake. Aidha, takwimu zitakazozalishwa kutokana na tafiti hizi zitatumika pia katika kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango mbalimbali na programu za maendeleo kwa kikanda na kimataifa. Ndugu zangu, utafiti wa shughuli za kiuchumi wa kijamii kwa mwaka 2023/24 kwa Tanzania Bara. Utafiti huu wa kwanza ambao utajikita zaidi katika kuangalia shughuli za kiuchumi na kijamii kwa mwaka 2023/24 inahusisha shughuli ama ofisi zote zinazofanya kazi katika jengo au majengo ya kudumu hapa nchini. Shughuli au ofisi hizi ni zile ambazo zimesajiliwa na mamlaka yoyote inayohusika inayotambulika kisheria. Kwa maana hiyo, utafiti hii unatumia taarifa kutoka katika kanzidata za mamlaka mbalimbali zinazotambuliwa kisheria. Madhumuni ya utafiti huu ni kupata idadi ya shughuli za kiuchumi na za kijamii zilizopo katika sekta iliyo rasmi, lakini pia kupata muhimili wa sampuli kwa ajili ya tafiti nyingine za kiuchumi na za kijamii zitakazofanyika. Lakini tatu ni kutumika kwa miongozo kwa watafiti mbalimbali. Taarifa zitakazokusanywa ni pamoja na jina la shughuli, eneo au mahali ilipo shughuli hiyo, anwani ya posta na anwani ya makazi, namba ya simu, shughuli kuu inayofanyika kama ni kilimo, kama ni ufugaji, kama ni ufugaji nyuki, hali ya umiliki, mwaka wa shughuli kuanzishwa, ofisi kuanza na kufanya kazi, mwezi na mwaka wa kusajiliwa shughuli au ofisi, idadi ya wafanyakazi waliopo kwa jinsia ya wanawake na wanaume, lakini na pia kujua jumla ya mapato kwa mwaka. Sasa nadhani watu watapata wasiwasi, labda hii itaenda kuhakikisha tunaanza kulipishwa kodi. Kuna mambo mengi sana yatatumika kwa taarifa hizi, na taarifa hii pia inaweza kumsaidia yule ambaye alikuwa analipa kodi kubwa zaidi akashushwa kulipa kodi au akawekwa katika wale ambao hawastahili kulipa kodi. Kwa hivyo tusikatae kutoa ushirikiano kwa kuogopa vitu ambavyo vya kusadikika ambavyo hatuna uhakika navyo. Aidha, taarifa hizi zitatumika katika kufanya uchambuzi wa kina wa kiuchumi kama kupima tija kwenye uzalishaji. Tutajua kwamba unaweka ngapi za kilimo, magunia mangapi unavuna, na tutaona kwamba ina tija au haina tija. Au mifugo, una ng'ombe wangapi, maziwa kiasi gani unazalisha, ama kama ni ng'ombe wa nyama unauza kiasi gani. Itajulikana hapo jinsi gani ya kuweza kukusaidia na kutathmini mwenendo mzima wa uchumi na kusaidia katika uundaji wa sera kwa kutumia taarifa sahihi na maamuzi sahihi. Utafiti huu unafanyika katika mikoa yote 26 kama walivyotueleza wenzetu wa mtakwimu mkuu wetu wa mkoa Bwana Tairo. Itafanyika katika kipindi cha siku 60. Tayari wenzetu wako site, walishaanza toka tarehe 5 mwezi wa 11. Utafiti wa kilimo kwa mwaka 2022/23 ni utafiti unaofanyika kufuatilia maendeleo ya sekta ya kilimo nchini. Watakusanya taarifa kuhusu hali ya kitaifa ya uzalishaji wa mazao, idadi ya mifugo na mazao yanayotokana na mifugo, utoaji wa huduma na matumizi ya rasilimali ili kuongeza utekelezaji wa sera na mipango ya serikali kuhusu sekta ya kilimo na sekta zinazohusiana na hiyo. Kwa hivyo tukisema sekta ya kilimo ni pamoja na uvuvi, ufugaji na kadha wa kadha. Na lengo hapa ni kuangalia Serikali, Mheshimiwa Rais Mama Samia ametoa fedha nyingi hasa kwa maafisa ugani, wametoa vyombo vya usafiri, wametoa vifaa vya kupima afya ya udongo na kadhalika. Lengo la utafiti wa wenzetu ni kuhakikisha kwamba je, utekelezaji, je, uwekezaji huu mkubwa unaendana na tija na uzalishaji ili kutusaidia kuboresha zaidi. Hivyo basi, lengo la kufanya utafiti huu ni kuzalisha takwimu zitakazowezesha serikali na wadau kufuatilia maendeleo ya sekta ya kilimo nchini pamoja na kutoa takwimu za kuaminika, kuwezesha ukokotoaji na kupanga baadhi ya viashiria muhimu vya ngazi ya taifa, kanda, kimataifa pamoja na kutathmini utekelezaji wake. Tafiti hii pia itatusaidia na sisi wa mkoa kuweza kujua maeneo yetu katika ngazi ya wilaya, kata na hata katika vijiji. Utafiti huu ni muhimu sana kwa kuwa sekta ya kilimo inachangia wastani wa asilimia 26.2 wa pato la taifa. Inatoa ajira ya karibia asilimia 65 ya watu wote nchini. Lakini lengo la serikali kwamba ifikapo 2030 basi bajeti ya serikali iwe asilimia 10 katika sekta ya kilimo. Hivyo basi kilimo inatusaidia uhakika wa chakula, lakini ina mchango mkubwa pia katika pato la taifa kwa maana fedha za kigeni, hasa ukizingatia sisi kama Tabora mazao ambayo yanauzwa kwa dola ikiwemo zao letu la tumbaku. Na hivyo basi ni sekta muhimu kwetu na inatusaidia sisi na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia linaunganishwa kilimo biashara kwa maana ya mnyororo mzima wa kuongeza thamani hususan katika sekta yetu ya biashara. Kwa hivyo basi utafiti wa kilimo kwa mwaka 2023/24 utafanyika Tanzania nzima kwa jumla ya maeneo 1352. Kati ya maeneo haya 1234 ni Tanzania bara na maeneo 113 na 18 ni kwa Zanzibar. Jumla ya kaya za kilimo 16,224 zitahojiwa nchi nzima. Kati ya hizo 14,808 ni za Tanzania bara na 1416 ni za Zanzibar. Utafiti huu utafanyika katika ngazi ya kaya kwa wakulima wa mashamba madogo na makubwa, na katika ngazi ya taasisi kwa wale mashamba makubwa. Na katika mkoa wetu maeneo yaliyochaguliwa kufanyia utafiti huo ni maeneo 74. Kwa hivyo utaona katika kitaifa bado tumepewa eneo nafasi kubwa. Katika utafiti wa kilimo kwa mwaka 2022 na 23, taarifa zitakazokusanywa ni muhimu na zitasaidia sana kuhusu orodha ya wanakaya na taarifa zao za kidemografia kwa maana ya wazazi, watoto, lakini pia na makundi mbalimbali, mashamba na maeneo madogo ya shamba ambayo yanatumika, uzalishaji wa mazao katika mashamba hayo, upatikanaji wa mbegu na miche, matumizi na upatikanaji wa pembejeo kama vile mbolea na viuatilifu, uzalishaji wa mifugo pamoja na mazao yake, na utunzaji viumbe maji. Kazi za ndani na nje ya kaya kama shughuli nyingine za kiuchumi, kwamba sisi kuna wengine wanafuga nyuki, kuna wengine wanafanya shughuli mbalimbali za biashara. Utafiti huu utafanyika kwa muda wa miezi 2.5 hivi, karibu miezi 3 kwa mashamba madogo na mwezi mmoja kwa mashamba makubwa. Kitakwimu, mwaka wa kilimo unaanza tarehe 1 Oktoba ya mwaka uliopita hadi tarehe 30 Septemba katika mwaka wa utafiti. Hivyo kwa utafiti wa kilimo wa mwaka 2022/23, taarifa zitakazokusanywa ni zile za taarifa ya kuanzia tarehe 1 Oktoba 2022 hadi tarehe 30 Septemba 2023. Utafiti wa kutathmini upatikanaji wa huduma za maji, elimu na afya pamoja na usafi wa mazingira kwa mwaka 2023. Utafiti huu unakusanya taarifa zinazohusu upatikanaji wa huduma za maji, elimu pamoja na elimu ya afya na usafi wa mazingira katika ngazi za kaya, vituo vya kutolea huduma ya afya, mashule, vyanzo vya maji na katika halmashauri. Malengo ya utafiti ni kutathmini na kuchambua kiwango cha sasa cha upatikanaji endelevu wa vifaa na huduma za maji, lakini vile vile masuala mazima ya elimu kuhusu masuala ya afya na usafi wa mazingira kwa nchi nzima. Tathmini endelevu ya mabadiliko ya tabia nchi na kanuni za kijamii, kwa mfano kujisaidia sehemu za wazi na mazoea ya kunawa mikono kwa kutumia sabuni, na tathmini ya mambo ya msingi yanayoathiri uwezekano wa uendelevu wa huduma za maji pamoja na elimu ya afya na usafi wa mazingira kwa siku zijazo. Hivyo basi, matokeo ya utafiti huu itaisaidia sana serikali na wadau wa maendeleo kuelewa changamoto zinazokabiliana na wakazi katika maeneo mbalimbali zinazotokana na ukosefu au upatikanaji wa huduma hizi na kuchukua hatua stahiki kwa kuziimarisha na kwa maana hiyo kuongeza upatikanaji wake kwa kuinua kiwango cha ubora wake. Utafiti huu umeanza tarehe 13 Novemba na sasa ni kwa muda wa siku 26 katika maeneo 116 yaliyochaguliwa kitaalamu nchi nzima. Miongoni mwa maeneo haya 113 yako Tanzania bara na maeneo matatu yako Zanzibar. Katika mkoa wetu maeneo yaliyochaguliwa ni maeneo sita. Kwa hivyo napo pia tumepata kati ya maeneo 116 katika mikoa 26 na taasisi, sisi tunaye maeneo sita. Ndugu zangu wanahabari na wananchi, napenda kuwakumbusha kuwa tafiti zote hizi zinafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351 ambayo inaipa mamlaka ya kisheria Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS kufanya tafiti mbalimbali za kitakwimu ili kuzalisha takwimu kwa ajili ya kutumika katika kutunga na kuhuisha sera, kupanga mipango na programu za maendeleo na kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake. Chini ya sheria hii, taarifa zote zinazokusanywa ni siri na zitatumika kwa madhumuni ya takwimu peke yake. Wadadisi wote wanaoshiriki katika tafiti hizi, kama ilivyo tafiti nyingine zote kitakwimu zinazosimamiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini, wamekula kiapo cha kutunza siri za taarifa zinazokusanywa. Aidha, chini ya sheria ya takwimu, wajibu wa mwananchi ni kutoa ushirikiano kwa wadadisi wa tafiti hizi kwa kutoa majibu sahihi na sio majibu ya dhihaka na ya utani, na hivyo basi kuwezesha shughuli ikafanikiwa. Nafahamu si mara ya kwanza wananchi wa mkoa wetu kushiriki katika tafiti za kitakwimu, na mara zote wananchi mmekuwa mkiitikia wito wa serikali wa kuwataka kuwapa ushirikiano wadadisi wa tafiti. Hivyo napenda kuendelea kutoa wito wangu kwa kaya zote zilizochaguliwa kushiriki tafiti hizi na watu na taasisi zote zitakazoshiriki utafiti wa shughuli za uchumi na kijamii kutoa ushirikiano unaotakiwa ili tafiti hizi ziweze kufanyika na kupata matokeo yaliyo bora. Ndugu wanahabari, ndugu zangu wananchi, tukumbuke kadri mtakavyoshiriki katika tafiti kama hizi ndivyo serikali itakavyogundua changamoto ambazo zinawakabili wananchi na hatimaye kuchukua hatua stahiki. Hivyo kushiriki tafiti kama hizi ni sehemu ya mchango wa wananchi katika kuleta maendeleo ya mkoa wetu na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Takwimu zinazotokana na tafiti hizi ni miongoni mwa vigezo vitakavyotumika katika kugawa rasilimali za taifa, kufanya maamuzi katika kuongeza wigo wa utoaji wa huduma na kuimarisha ubora wake, lakini pia kuhakikisha kwamba ujenzi wa miundombinu na miradi mingine ya maendeleo inafanyika kulingana na uhitaji na kulingana na changamoto katika maeneo husika. Kwa hivyo basi, shime wananchi wetu wa Tabora, tushirikiane kuyatekeleza haya, kwani ni kwa faida ya kila mmoja wetu. Kwa viongozi wa ngazi za wilaya, kata, viongozi wa mitaa na kwenye maeneo ya utafiti, wajibu wetu ni kuhakikisha tunawapa ushirikiano wadadisi watakaofika katika maeneo yetu na kuwatambulisha kwa washiriki wa tafiti hizi. Sina shaka yoyote kwamba jukumu hili mnalolielekeza vyema mtalifanya kwa ushirikiano mkubwa, na ni matumaini yangu kwamba mtalielekeza na mtalitekeleza kama mnavyofanya katika tafiti zilizopita na kama mnavyofanya katika majukumu yenu mengi ambayo mmeendelea kuyasimamia. Kwa hayo machache, naomba niwashukuru sana na niwapongeze ndugu zetu wa takwimu kitaifa, lakini kwa mkoa kwa kazi nzuri ambayo imeendelea kuifanya, na nina imani kwamba hili nalo tutalifanya kwa uadilifu, lakini kwa viwango vya juu kabisa. Inawezekana tutimize wajibu wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tashukuru sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.